Wameshapata, wametoa accreditation tayari. Kwa hiyo ndio imani kubwa ni kwamba tutakuwa na maendeleo, tutaona maendeleo makubwa, maendeleo ya ujenzi na walimu wapya, mitaala mipya na vitu kama hivyo.
Na wito gani sasa kwa vijana ambao pengine wengine vijana ambao wanataka kusoma, una wito gani?
Naam. Mimi kwa sasa hivi chuo hakina, tunasema sio comprehensive, kwamba hakina fani zote. Kina fani tu ya engineering na biashara na mambo ya ICT. Kwa hiyo katika nyanja hizo na vijana wetu waanze kujiorodhesha na kuingia katika chuo hiki. Lakini matumaini yangu ni kwamba muda sio mrefu basi tutaanza kuwa na nyanja nyingi zaidi, atakuwa na walimu wengi zaidi kutoka hapa Tanzania na kutoka Korea na nchi nyingine ambao wataweza kutoa mafunzo mazuri kwa vijana wetu waweze kuhitimu wakiwa wamebobea katika nyanja zao mbalimbali.
Asante.
Awamu mpya ya uongozi wa chuo. Ulikuwepo uongozi wa zamani ambao ulikuwa chini ya Korea Church Mission. Sasa ule uongozi umeondolewa na huu uongozi mpya ndio unachukua hatamu. Kwa hivyo ni uzinduzi wa kusimikwa viongozi wapya. Kuna kiongozi mkubwa ambaye ni chancellor, ni mpya kabisa huyu, na makamu mkuu wa chuo naye ni mpya kabisa. Alafu hata mwenyekiti wa baraza la chuo ni mpya kabisa, Profesa Mkandala. Kwa hivyo ndio lengo kubwa hasa la hafla hii ya leo.